Nina taarifa hapa ya kuhamishwa hamishwa kwa baadhi ya watumishi kutokana na kutokubaliana na maelekezo yasiyo sahihi. Na kwa hili kwa kweli nimesikitika sana. Hatuwezi kuharasi watumishi wetu kwa kusimamia haki. Hatuwezi kukosa utu mbele ya watumishi ambao wanasimamia haki katika kuhakikisha Wanatemeke wanapata kile wanachostahili. Hao wengine wanatumia nafasi zao kuwaonea. Sasa hili hapa nimelipata na kuna majina ya watumishi wawili. Nadhani hapa manispaa kuna kijana anaitwa Ramadhani, kama sijakosea. Ramadhani uko hapa? Akumbe sio kijana, ni mzee mwenzangu. Nadhani uliandikiwa barua, si ndio? Ya kufanyaje? Ya kuhamishwa. Lakini tulipochunguza ameandikiwa barua ya kuhamishwa nadhani na afisa wako wa maendeleo ya jamii, kwa sababu tu alisimama kwenye haki na alitoa ushirikiano wa kufichua haya ambayo tunataka kuya-address na kuyatokomeza ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Sasa hii sio sawa. Hii sio sawa. Hayo sio maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakika sio maono ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimemwelekeza mkurugenzi na kuelekeza kwa mkurugenzi huyu asihamishwe. Wale wote wanaosimama kwenye haki lazima kama viongozi tuwalinde, na wale wanaotusaidia sisi kufanikisha majukumu yetu ya kuwatumikia wananchi ni lazima tuwalinde. Kwa hiyo ndugu yangu, kama ulihamishwa wewe unabaki hapa, na ikiwezekana unaweza hata ukampa cheo kikubwa kuliko hiki, kulingana na muongozo na ushauri utakaopata kwa afisa utumishi wetu. Lakini yuko mwingine alitoka kata moja akaletwa kata ya nadhani ya Kurasini, na yeye amekuja ofisini analalamika sana, manyanyaso amekuwa ni makubwa. Mkurugenzi, na huyo nashauri umwangalie kwa jicho la kipekee. Watumishi wanaoitumikia manispaa yetu kwa uadilifu ni lazima tuwalinde. Tuwahukumu wale ambao hawaitumikii manispaa yetu na wananchi wetu kwa ukamilifu. Hatuwezi kutetea wale ambao wanatusababishia hizi kasoro na tukaacha wale ambao wanatusaidia kazi wakaangamia. Chini ya uongozi wangu sitoruhusu hilo. Na inawezekana hili ndugu zangu lisiwapendeze sana, lakini kwa bahati njema sidhani kama tuko kwenye hizi kazi kufurahishana, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuulizwa mimi kama mkuu wa wilaya, jambo hili limetokea, wewe ulikuwa wapi? Ulichukua hatua zipi? Ulifanya nini? Sasa nimesema na naendelea kusema, kila mtu ashike 50 zake, kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Uzalendo wako, uadilifu wako, mienendo yako ndio ikutetee kwenye kiti ulichokikalia na si vinginevyo. Tusibebeshane lawama ambazo hatustahili kuzibeba. Na ndio maana tumeitana hapa, na mimi nishukuru nimepokea hii taarifa, na taarifa hii nitaitoa kwa hatua zinazofuata.
Nadhani hapa hapa tunaye RBC, kamanda wetu wa TAKUKURU, nitakukabidhi hii taarifa ukaifanyie kazi kwa kina zaidi. Tuwachukulie hatua wale wote ambao wametajwa humu, jinai ichukue mkondo wake kwenye yale ambao manispaa inabidi irekebishe, ifanyie kazi. Mkurugenzi na timu yako ufanye hivyo. Lazima tuivushe wilaya yetu mahali pazuri zaidi, na wa kuivusha ni sisi wenyewe. Wengi wetu tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Kwa hiyo niendelee kushukuru kwa kamati kwa kazi nzuri ambayo imeifanya ya kutusaidia kupata hizi findings na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nitakabidhi hapa document, maana hapa nisoma naona muktasari. Wanasema ile ni trailer, kuna picha lenyewe. Kwa hiyo nitatoa ile picha yenyewe kwa kamanda TAKUKURU, na kamanda TAKUKURU naomba ifanyie kazi mara moja. Lakini pia nitatoa nakala kwa mkurugenzi wetu wa manispaa, kwa maana kwa yale kwa ngazi yake ayafanyie kazi mara moja. Lakini kwa hili ambalo tumeliona, sielewi kwa nini bado afisa wetu wa maendeleo ya jamii bado yuko kwenye hiyo nafasi ambayo yupo. Sijaelewa bado vizuri. Sijaelewa kwa hizi taarifa. Kwa hiyo nakuachia mkurugenzi utumie busara. Katika kipindi hiki cha mpito unaweza hata ukakaimisha mtu pale akusaidie kazi vizuri kwa sababu ya hizi dosari ambazo zimeonekana. Nadhani utashauriana na afisa utumishi hatua stahiki za kuchukua.
Timu ya tathmini ilipitia usajili wa vikundi vipatavyo 209 kutoka katika mitaa na kata 23 za halmashauri ya manispaa ya Temeke kubaini kuwepo kwa mapungufu mbalimbali katika usajili wa vikundi kinyume na kanuni za namba 6(1) a na 7(3) kipengele cha pili za kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kama ifuatavyo. Kumekuwepo na mwingiliano wa namba za usajili za vikundi ambapo namba moja ya usajili imetumika kwa zaidi ya kikundi kimoja. Kukosekana kwa mfumo wa usajili, jambo linalopelekea ugumu wakati wa usajili na ufuatiliaji. Vikundi kusajiliwa na kupewa vyeti kabla ya kuandikwa kwa barua ya maombi ya usajili na malipo ya usajili. Kukosekana kwa rejista ya usajili wa vikundi ngazi za kata. 2.2 Yaliyobainika kuhusu maombi ya mikopo, uanzishwaji na utekelezaji wa miradi. Timu ya tathmini ilipitia maombi ya mikopo kwa vikundi vipatavyo 209 kutoka katika mitaa ya kata 23 za halmashauri ya manispaa ya Temeke na kubaini kuwepo kwa mapungufu mbalimbali kama ifuatavyo. Baadhi ya vikundi viliomba mikopo ya asilimia 10 ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu havijapitishwa ngazi ya kata na kwenye kikao cha baraza la kata mabano WDC, lakini viliweza kujadiliwa na kupitishwa katika kamati za ngazi ya manispaa na kupelekea kupewa mikopo. Baadhi ya vikundi havijafuata utaratibu wa uombaji wa mikopo, kwani kikundi kinajaziwa fomu ya utambulisho wa kikundi katika mchakato wa kuomba mkopo wakati bado hakijasajiliwa. Baadhi ya vikundi vimetengenezwa kiujanja ujanja na miongoni mwa wajumbe wake wanatoka nje ya eneo la kata husika. Baadhi ya watendaji wa kata kwa kushirikiana na maafisa maendeleo wa kata zao wamekuwa na tabia ya kubadilisha mihtasari ya vikao vya baraza ngazi ya kata ili kuongeza majina ya vikundi ambavyo wanataka kuvipatia mikopo kinyemela. Baadhi ya wanufaika wa mikopo ya asilimia 10 ni watumishi wa serikali au watu wenye ajira rasmi. Baadhi ya wanufaika wa mikopo ya asilimia 10 wamekuwa wakichukua na kunufaika na mikopo wakati mmoja kwenye vikundi zaidi ya kimoja katika kata tofauti. Baadhi ya fedha zilizotolewa kwa baadhi ya vikundi zimeshindwa kuanzisha miradi iliyokusudiwa kutokana na fedha hizo kutolewa na kumlipa mzabuni hewa ambaye ameshindwa kuwasilisha bidhaa za mradi wa kikundi.
Baadhi ya vikundi vilivyopewa mikopo na manispaa havina mikataba inayoweza kuwabana kurejesha mikopo hiyo. Jambo hili limetokana na upande wa manispaa kutokamilisha kwa wakati zoezi la utiaji saini katika mikataba ya vikundi. Baadhi ya vikundi vimepewa mikopo nje na shughuli zao za kila siku wanazozifanya kama kikundi kutokana na kuwepo kwa ombwe la wanufaika kupewa miradi inayopatikana kwa urahisi kama vile pikipiki na bajaji. Baadhi ya vikundi vinachukua mikopo na kuajiri watu wa kuendesha biashara wanazozianzisha badala ya wao wenyewe kufanya shughuli hizo ili kujikwamua kimaisha. Baadhi ya wanufaika wa mikopo ya 10% wamekuwa wakitekeleza miradi yao nje ya manispaa ya Temeke, jambo linalofanya kuwe na ugumu wa kufanya ufuatiliaji. Baadhi ya vikundi wajumbe wake wanaishi nje ya kata na manispaa walizoombea mradi. 2.3 Yaliyobainika kuhusu kuyatembelea na kubaini maeneo ambayo yanatumiwa na vikundi kufanya biashara zao. Timu ya tathmini ilipitia katika kata ambazo vikundi viliomba mikopo na kubaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Baadhi ya miradi kuhamishwa na kutekelezwa nje ya kata husika na manispaa ya Temeke, hivyo ni vigumu kufanya tathmini yake na kujua hali halisi ya miradi hiyo. Kushindwa kukagua baadhi ya miradi ya vyombo vya usafiri kutokana na kuwa kwenye maeneo yao ya kazi ambayo ni mbali na maeneo ya mitaa na kata zao. 2.4 Yaliyobainika kuhusu urejeshwaji wa mikopo. Timu ya tathmini ilipitia mikopo iliyotolewa na vikundi vilivyopata mikopo katika kata 23 na kubaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Baadhi ya vikundi vilivyochukua mkopo vinafanya marejesho kwa kusuasua na havizingatii makubaliano ya mkataba. Aidha, vimekuwa vikifanya malipo bila kuzingatia muda wa kuanza marejesho na baadhi ya miezi vimekuwa vikipeleka fedha pungufu na wakati mwingine havifanyi marejesho, na hivyo kuna hatari ya kutokamilisha marejesho yao ndani ya muda wa makubaliano ya kimkataba. Baadhi ya vikundi vilivyochukua mkopo vimeshindwa kabisa kufanya marejesho tangu vipate mkopo kwa sababu baadhi ya wanufaika wanasema fedha wamepewa na serikali, hivyo hakuna haja ya kurudisha, na wengine wanasema kuwa viongozi wao wa vyama vya siasa wamesema wasibugudhiwe bali waachwe na watalipa kwa taratibu. 2.5 Yaliyobainika kuhusu vikundi vinavyosubiria mikopo. Timu ya tathmini ilipitia vikundi 117 vinavyosubiria mikopo na kubaini mambo yafuatayo. Uhakiki ulibaini kuwa vikundi 21 ambapo wajumbe wake walishindwa kufika mbele ya kamati au walifika wajumbe wawili au mmoja tu, wakati kikundi kina wajumbe 10. Wajumbe walishindwa kujibu maswali kuhusu vikundi vyao. Kutokana na hali hiyo, kamati ilitilia mashaka juu ya kukosekana kwa wajumbe wengine. Kwenye swala hili la vikundi vinavyosubiria tulipata changamoto kubwa, sababu mtu anafika pale lakini hata ukimuuliza wenzake au ambao hawakufika anakuwa pia hawafahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tutaomba ili lifuatiliwe zaidi. 2.5 Yaliyobainika kuhusu vikundi vinavyosubiria mikopo. 2.6 Kuingiliwa kwa taratibu za utoaji wa mikopo na wanasiasa na viongozi. Timu ya tathmini ilipitia katika kata ambazo vikundi viliomba mikopo kubaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Baadhi ya wanufaika wa mikopo ya 10% ni viongozi wa vyama ambao wamekuwa wakitumika kutengeneza vikundi kwa ajili ya kupata mikopo, na wakishapata mikopo hiyo hawafanyi marejesho kutokana na kwamba fedha walizozipokea hazitumiki kwa ajili ya kutekeleza miradi iliyokusudiwa au miradi walioombea fedha kuwa miradi hewa. Baadhi ya wanufaika wa mikopo ya 10% Baadhi ya wanufaika wa mikopo ya 10% ni aidha ni waheshimiwa wa manispaa ya Temeke ambao wamekuwa wakishiriki kutengeneza vikundi kwa ajili ya kupata mikopo kwa manufaa yao na hivyo kupelekea miradi iliyolengwa kutotekelezwa na hata marejesho kutofanyika. Baadhi ya fomu za utambulisho wa kikundi zimekuwa zikisainiwa na watendaji na wenyeviti wa mitaa, Tofauti na ile ambayo kikundi kipo. Hapa wenye viti, mtu anatokea mtaa mwingine anapitishia mkopo mtaa mwingine. Kwa hiyo nayo ni changamoto kubwa. Baadhi ya waheshimiwa wamekuwa wakiingilia utendaji wa vikundi na kulazimisha kufanyika kwa maamuzi ambayo watakuwa na maslahi nayo. Aidha, waheshimiwa wamekuwa wakilazimisha uongozi wa vikundi kuwafukuza baadhi ya wanakikundi kutokana na misimamo yao kutokubaliana kuyumbishwa. Baadhi ya watendaji wa kata na maafisa maendeleo ngazi ya kata wamekuwa wakipokea vitisho na mashinikizo kutoka kwa waheshimiwa au watendaji ngazi ya manispaa kutokana na misimamo yao ya kiutendaji katika zoezi la usajili na utoaji wa mikopo kwa vikundi. Mapendekezo ya timu kutokana na yaliyobainika. Kufuatia tathmini iliyofanywa na timu, mambo yafuatayo yamebainika. Mapendekezo ya kamati: mapungufu yaliyojitokeza katika usajili wa vikundi. Kamati inapendekeza kufungwa kwa mfumo wa usajili ambao utasaidia kurahisisha zoezi la usajili na kuondoa kasoro za mwingiliano wa namba za usajili. Kuwepo kwa rejista za usajili wa vikundi ngazi za kata. Mapendekezo ya kamati kuhusu mapungufu yaliyojitokeza katika maombi ya mikopo, uanzishwaji na utekelezaji wa miradi. Kamati inapendekeza kufanyika kwa uchunguzi wa kijinai kwa mapungufu yaliyojitokeza ili hatua sahihi ziweze kuchukuliwa kwa wahusika wote. Kamati inapendekeza kuwa mkurugenzi wa manispaa lazima ashiriki na kupatiwa taarifa ya kila hatua ya mchakato wa maombi ya usajili wa vikundi na maombi ya mikopo kwa vikundi. 3.3 Mapendekezo ya kamati kuhusu mapungufu yaliyojitokeza katika urejeshwaji wa mikopo. Kamati inapendekeza kuwa kila kikundi kilichopewa mkopo lazima kisaini mkataba mara tu wapokeapo mkopo ili kuweza kuvibana pindi wanapokiuka taratibu za urejeshwaji wa mikopo. Kamati inapendekeza kuwa hatua za kisheria zichukuliwe kulingana na kanuni za 11 na 24 za kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kanuni za walemavu za mwaka 2019 na marekebisho yake ya mwaka 2021 kwa vikundi ambavyo vimeshindwa kufanya marejesho ya mikopo. 3.4 Mapendekezo ya kamati kuhusu vikundi vinavyosubiriwa mikopo. Kamati inapendekeza kuwa vikundi 96 ambavyo vimekamilisha uhakiki vipatiwe mikopo yao yenye thamani ya shilingi milioni 358,194,270.00. Kamati inapendekeza kuwa vikundi vipatavyo 21 vinavyosubiria mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 732,181,030.00 visipatiwe mikopo kwanza hadi zoezi la uhakiki wa wajumbe wake wote utakapokamilika. Mapendekezo ya kamati kuhusu kuingiliwa kwa taratibu za utoaji wa mikopo na wanasiasa. Hapa tunapendekeza kamati husika, kwa maana kamati za maadili ya viongozi, waweze kuchukua hatua. Kamati inapendekeza kuwa mkurugenzi awaelekeze watendaji wa ngazi ya manispaa kutotoa mashinikizo na kutoingilia mchakato wa usajili na maombi ya mikopo katika ngazi za kata. Kamati inashauri mkurugenzi wa manispaa afuatilie na kuchukua hatua kwa watendaji wote ngazi ya manispaa wanaowanyanyasa watumishi walio chini yao.